KASACO TV. We make it happen.
Saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do. Saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do. Saka zikizi saka.
I'm a young rapper freestyle. Sijala for DC sockets. Najua anachofanya no scope, mtabaki mnangoja snap. Hey, mi ndo kubwa lao. Baba lao, mi kiboko yao. Tena wanaponda unasema sijui kitu kwa mikato kwa sponge wala sisubutu, unanijua unanisikia ama najaribu. Hii ni level yani I level, usini dis bila kigezo na virabu bila break hello kama tiki miko kamera ushanjua mimi nani, lakini kitano sampazo nishavunja mizani kitambo alotaka shindana na mimi. Super uni angani na mimi ndo rubani na shika sukani. Pumbavu ni nani shuleni hujapita nataka upinzani, mtabaki kwa zero. Mimi ni moja sinaga kasoro na wapaga kero na virabu kwa step sawa.
Si mafight hatuchagui kazi tunafanya, tunapambana ili mradi kazi tusisawa. Si mafight hatuchagui kazi tunafanya, tunapambana ili mradi kazi tusisawa. Tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi saka zikizi.
I'm a guest man, ndio maana masnicha waishi kundisi kabisa. Mimi ni brother man, nafana chojua everyday wanasachi kwa visa. So siski, siofi, nafana choweza mziki, hawanifiki. Mimi ndo king, kwa mikato na spancha na confuse. Sio kwamba wajataka, wanataka ndio maana wanashindwa kunipata. Kama kia nyuma yangu wanafuata, kwa mikato na spanchi wanadata. Sifagili maneno ya kubishani weka vijembe. Siku hizi umekuwa na umejiona ume out. Nicheki juu chini, kwanza sijakaa kizembe. Mabito samani shingoni kijanja zaidi niseme. Kitaka ni call kwa phone, kitaka banjoni an.
Full shine, open the champagne, open the champagne. Tunavyotuchia tumwaga mapeni, tumwaga mapeni. Si mafight hatuchagui kazi tunafanya, tunapambana ili mradi kazi tusisawa. Si mafight hatuchagui kazi tunafanya, tunapambana ili mradi kazi tusisawa. Tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi zikizi tunazo tumiliki do, saka zikizi saka zikizi.
Wanazidi kuntaka, sio kwamba wataki wananitaja, wanazidi kuntaja. Yeah, yo. Yeah, I'm a perfect Miss Tomboy on my aristo, nigga. The real boy. Hey, yo, Sauce Pro. Make it up, nigga.
Bana, ngoma inaitwa Fight, right?
Stop boy,
Ngoma fulani hivi ambayo ina kitu kama miaka 3, lakini ukisikia ni kama imetoka jana tu kutokana na vibe ambalo linakuwa lipo ndani ya ngoma. Naitwa Official Roy Canada score 255 ndo jina langu, niko na Rastot 4G mzee baba.
Mme wa mtu ndo wananiitaga.
We mzee, kuna namna yani, kuna namna.
Eh, eh.
Bana, leo tumetembelewa, tuna ugeni in the building leo bana.
Mgeni mzito.
Mgeni mzito mwanangu jamani.
Wanasemaga red carpet watoto mjini.
Tuna red carpet asubuhi asubuhi jamani. Kuna namna red carpet imetutembelea. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Karibu sana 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 sana. Mmekuwa karibu sana siku hizi. Issue ni nini kinachowa connect sasa hivi? Why?
Hamna, si tupo karibu toka long time. Tupo pamoja kabisa, yeah. Sema ndo
Sema kuna namna sisi miaka 3 hivi nyuma kuna namna yani ulikuwa ni wewe.
yeah, ni kweli.
Mbona sasa hivi yani? Yani mbona sasa hivi?
Yeah, unajua kipindi kile nilikuwa nipo under management nyingine tofauti na SUS. Ila wote ni wana SUS, but mimi nilikuwa under management nyingine na wao walikuwa wamebaki SUS, ndio kwa maana ukaribu ulikuwa ni mdogo. Yeah, tulivyoachana ile management nikawa nimerudi nyumbani SUS.
Yeah, okay.
Ndio kama hivyo unavyotuona tupo pamoja tena. Yeah.
Yeah, bana. Sema kuna namna zamani ulikuwa ni mbaya sana.
Yeah.
Ulikuwa mbadi. Kuna mtu atakuwa amekukariri zamani. Hebu mkumbushe kwamba ni wewe bana.
Wa moto. Wa moto, yani alikuwa wa moto.
Wa moto. Kuna namna mkumbushe kwamba ni wewe.
Nimkumbushe kidogo kwa flow, sio?
Yeah, mkumbushe kwamba ni wewe ambaye tupo naye leo.
Kwa flow, ndio?
Flow fresh tu yani twenzetu.
Pochi limetuna limejaa. Masista du hapa hakuna ganja.
We.
Leo ni oh my God. Oh, pesa za kitambo jamani.
Way back mzee wangu.
Yeah, leo tuna spendi, leo tuna party.
Yeah.
Hakuna kulala, tuko busy na mashore ni hatari. Mambo yanakwenda sare sare. Ukizubaa unadondoshwa kama wallet.
We.
Leo oh my God. Oa, sorry kidogo. Sema ni pesa ya kitambo mzee.
Muda sana.
Mapene hiyo.
Muda, yani
Muda, yani muda vibaya
Oya.
dunia ipo kasi vibaya mno,
mno.
Sasa hivi mimi sioni umuhimu wa kurap yani verse za kitambo kwa
sio?
Umeona?
sababu kipindi hicho walikuwa wanaitwa Ariston, sasa hivi anaitwa Stone Wizzy.
Yeah, wow. Mambo ni mengi sasa hivi.
Stone Wizzy eh.
Yeah.
Awe kama Stone Wizzy.
Yeah, tuanzie hapo,
Tuanzie hapo
Yeah.
tuanzie hapo.
kwanza. Hebu tuanzie hapo.
Kutoka Ariston.
Ukitaka kumsikiliza Stone Wizzy, ya Wa mwaka 2019, na 19 nice.
Yeah.
Okay.
Yeah, ndo alianza kuwa Stone Wiz. Kwa hiyo sidhani kama kipindi kile verse za amefanya ngoma nyingi sana.
Yeah. Yes, sasa hivi tuna
Of course.
Yeah.
ma EP bro, ma EP yamejaa.
Okay.
Hem, tuanzie hapo kwenye jina hapo.
Tuanze kutoka kwenye Ariston hadi kwenye Stone Wiz.
How ili transfer vipi mpaka kuja kwa Stone Wiz?
Hapa kuna kipi kilitokea?
Ya, ni kweli wengi waliniuliza hayo maswali, lakini ni kwamba siku moja nilikuwa nipo Kigoma na shuti kazi yangu ambayo inaitwa Shikilia.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Nilikuwa na director Merni Genius,
Yeah.
Okay.
Merni yule. Sasa alikuwepo Young Dee amekuja kufanya show pale na nilio The Wallet.
Mm.
Alikuwepo na dancer fulani anaitwa Baby Drama.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa tupo pale, jamaa ka play ngoma yangu DJ kule kwa ajili ya tuanze jinsi gani ya kushuti, yeah.
Namna gani? Yeah. Mm.
Sasa mimi nilikuwa najiandaa kwenye nanilio na vavaa. Alivyoplay ile ngoma Young Dee akasikia akasema, nani huyo hapo?
Yeah.
Mbona anabadilika, kuna flow zake fulani anafanya kama Wizi.
Mm.
Akadandia moja kwa moja mbele akasema, ye huyu anaitwa Stone Wizi. Akasema wana kitu gani hivi?
Yeah. Mbona batizo jina mpya jamani?
Nikamwambia Aramel inakuwaje eti ndio hivyo mwanangu. Kuanzia leo ni Stone Wizi na ngoma zote zitakazotoka itakuwa ni Stone Wizi, so Ariston, cause Ariston ni kidogo ndio liko poa but alijakaa vizuri.
Mm.
Yeah.
Halina unyama. Na tunaishi nalo fresh tu baridi.
Yeah, ndio. Unyama kabisa.
Au sio?
Ndio.
Aha. Kuna hii sasa ambayo tumeanza nayo inaitwa Fight, right?
Ndio. Ndio.
Ni nyimbo ya muda sana, but nikiangalia ina miaka 3 tangu imekaa kwenye YouTube channel ya Stone Wiz OG.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Why kwanza hichi kitu kipo hivi?
Unajua hiyo mimi mara nyingi napenda kustock nyimbo.
Mm.
Kwa bro mimi na magoma kibao sana.
Mm.
Nina ngoma hadi za 2017 mpaka sasa hivi sijawahi kuzidrop.
Okay. Way back sana.
Yeah. So siku moja nimekaa na ndugu yangu hapa. Tulikuwa tupo na nilio Mazana pale.
Yeah.
Tunapatapata juisi yetu pale ya ukwaju.
Mm.
Yes, baridi.
Yeah. Mmoja brother akanielekeza, wadogo, mbona kuna ngoma yako fulani hivi ambao huwa naielewa trap fulani hivi unakimbia sana mle. Unaonaje nikikusimamia ufanye video?
Mm.
Kamuelekeza fresh bro. Nipo ready. Mimi na kiasi hapa nataka nikuchangize. Una kiasi gani? Mimi nikamwelekeza kama kilo 2 naweza nikapata. Akaniambia basi nakuchangiza 250.
Mm.
Yeah. Nikajiandaga nikaingia location nikashoot kitu kama hiko ya.
Mm.
Sema kina muda pia kama hivyo unavyosema.
Ndo ikawa miaka 3 sasa iliyopita.
Yeah.
Okay. Na ni changamoto zipi sasa ambazo unakutana nazo mpaka sasa hivi, kwamba kuna magoma hayo ambayo uliwahi kuyafanya way back afu unakuja kuya drop siku hizi 2 3 hapa vipi? Una ni vibe linakuwa ni lile lile au kuna namna tu yani?
Yeah, unajua mimi ni mtu ambaye nafanya, yani ninaweza nikasema like mimi najitaga Kawiz kutokana na nilipenda sana kumfuatilia Mangwea.
Okay.
Mm.
So Mangwea hadi sasa hivi nyimbo zake zinaishi, zinajua.
Of course.
Yeah.
So mimi naweza nikafanya ngoma sasa hivi, nikafanya miaka kadhaa, nikitoa utasema bana hii ni ya jana, jamaa katoa jana.
Mm. Hii ni ya jana.
Sema tu ndo
Kama ya leo leo tu.
Kwa ni mtu ambaye napenda kwenda na kizazi na kizazi.
Mm.
Tunaona tuna ndugu zetu wanafanya style zingine tofauti na sisi, lakini
Mm. Mm.
Yeah.
nikienda kujaza verse kwenye kazi yake, unahisi labda yule ambaye nimeenda kumjazia verse ndo anaimba vya zamani, mimi nafanya bado bado sasa hivi.
Mm. Unafanya bado.
Umeona?
Yeah, SUS ni familia ambayo imedumu kwa muda.
Yeah, sure.
Yeah, na ninavyokumbuka way back miaka 2010 nilikuwa tayari naisikia SUS.
Yeah, muda sana.
Ndiyo.
Yeah, lakini mbona kama haina ile jina kama haya majina mengine ambayo tunayasikia hapa?
Yeah, ni kweli.
Yes.
Kwanza kitu ambacho naweza nikakiongelea, unajua mara nyingi mtu ukishikwa mkono, watu mkishikamana vizuri, ndo kitu kinazidi kuwa kikubwa. Ukiangalia, ukirudi nyuma kidogo, kipindi cha nyuma tulikuwa tupo wengi sana.
Yeah.
Mm.
Na kwa mfano leo SUS ilikuwa imebeba wasanii kama Martin Classic, alikuwa ni SUS.
Okay.
Ukienda alikuwa Olza Boy, alikuwa SUS. Kwa hiyo ukiangalia mbele tuna wasanii wengi kibao but hatushikani.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya wenzetu wakitoka tu, mmoja wao akitoka, anajua bani, tuangalie utaratibu wa kushikana ili mradi jina la timu liendelee kuwa kubwa.
Mm.
Lakini sisi tulipambana kama sisi na bado tunazidi kupambana ili tuhakikishe SUS inasimama kama ilivyokuwa na nilio nyuma kidogo. Kwa hiyo sisi kilichotufelisha kidogo naweza nikasema ni kushikamana hivyo, yani mkono, yani support, naweza nikasema kitu kama hivyo.
Yeah, kuna mwamba anaitwa Chita upande wako hapo
Yeah, for real.
Yeah.
sio?
Yes, ilikuwaje? Yaani mpaka mko hapo yani. Ilikuwaje? Mlikutana vipi kwenye mazingira yapi? Tukio gani limewakutanisha?
Cha kwanza yani si ni family.
Okay.
Yeah, si ni family. Yani ikimaanisha kwamba sisi ni ndugu.
Good.
Yeah. Cha kwanza. Cha pili ni kwamba tulikutana kwenye kundi la SUS. Mziki ndio umetukutanisha zaidi sana kuliko ndugu. Yeah. Na ndio kwa maana tuko pamoja hadi sasa hivi tunafanya mziki pamoja. Kuna magoma yapo kibao, kuna kama Go, kuna Inbobo. Yaani magoma makali tu ukisikiliza hapa ni midundo tu. Kwa hiyo ndio kilichotukutanisha mimi na ndugu yangu hapa ni mziki zaidi sana.
Okay, natamani kujua nani aliona nini kwa mwenzie ndo akamwambia oe njoo tufanye.
Kwa sababu mnaweza kuwa ndugu lakini
Kuna mmoja aliona kitu ndani ya mwenzie kati
For real, yani kitu kimoja ni kwamba sisi hakuna mtu aliona kitu kwa mwenzie. Unajua kuna kule kuendana.
Okay.
Yeah. Tulikutana kwa mazingira ya mziki, lakini unajua mnaweza kuwa mpo watu wengi kwenye group, lakini hawa wakawa wanashikamana hawa wawili, hawa wengine wakashikamana hawa watatu. Unaona? Yaani mimi na jamaa tulikutana tumeendana tu kabla ya kujuana sisi ni ndugu. Tukajikuta tuna ile community.
Connection fulani.
Yeah, community, no, it's not connection, ni kwamba ni community. Ni kwamba tulishikamana tu kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Unajua mara ya kwanza namsikiza Ariston Mzee Baba ilikuwa ni muda sana. Niliwahi kusoma na mdogo wake Faraja. Nimesoma.
Oya mdogo wangu yule yule. Yupo mbele sasa hivi.
Unajua kuna siku tulikuwa tupo darasani, ilikuwa ni kipindi cha mapumziko, namna gani vipi hapa, mimi nikamwambia oya hapa ndani kuna mtu anafanya vizuri kuliko kaka yako. Akaniambia hapana, kaka yangu ni mbadi. Wakati huo mimi sijui kama jamaa ndo kaka yake. Mimi siku nakuja kumwambia bana sikia, kuna huyu jamaa anafanya vizuri kuliko kaka yako. Anambia huyu hapa si ndo blaza sasa. Yaani ndo oya kwema.
Kwema lakini.
Yeah. Vipi kwa upande wako kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni shabiki yako let's say, lakini hakufahamu. Umewahi kutana na mtu ambaye kuna ile anafagilia ngoma zako lakini hajui kama ni wewe?
Hajui kama ni wewe.
Yeah. Mimi niliwahi kukutana na jamaa kutoka mbele. Nipo Dar es Salaam. Yeah. Nikakutana na jamaa. Sasa tunakula gambe tu pale wauni. Tumechill zetu pale. Jamaa akasema Stone tutakutana bana. Jamaa kaniaga, jamaa wangu ambaye Stone kauliza Stone yupi?
Stone ndo nani?
Kauliza wewe nyumbani kule, nikamwelekeza yeye unyama mimi nyumbani kule. Wewe ndio yule Stone yule msanii? Nikamwambia ndio. Oh my God, akanikumbatia. Akanambia nitaka sijui kuimba lakini ningekuwa najua kuimba tungeingia studio tufanye kazi, but nitakusimamia kazi moja, unaonaje? Nikamwambia fresh, haina noma. Yeah, so alijisikia faraja sana tulipokaa tunapiga mastori. Kuna ngoma yangu fulani ile inaitwa Umenifunza.
Yeah.
Yeah, ngoma yangu fulani ile, yeah, akawa ametoa kilo 5, nikampa Brown FX, tukaingia location tukashoot.
Okay.
Yeah.
Yes, ni msanii gani kwa kizazi cha sasa ambaye ukimtazama unasema yes, amepita kwenye mkono wangu, huyu kapita, huyu kapita kwangu, na saizi anafanya poa sana kwenye game
kwa sasa hivi?
Yes.
Unajua mimi marapa wengi hapa tukiachana na sema legend huko hawa wadogo wadogo wamepita wengi hadi mimi nilikuwa sijui. Nakupa mfano liwai. Siku moja nipo zangu tu nimechill, nikasikia yule Kidi Mnyama yule dogo yule. Anielekeza, bro unakumbuka kuna kipindi fulani hivi tunakuja nyumbani pale, tunapiga piga mastori. Hata Nyago pia wanakuja hapa, kulikuwa kuna Nyago, Kizi.
Yes.
Nani huyu tena? Huyu dogo ambaye nataka kumtaja hapa, Kidi.
Kidi, yeah.
Yeah, siongelee kwa basi, najua ile. Mimi nilikuwa sikumbuki tena na huyo ndugu yao ambaye aliendaga huyo na sijui ndo Kizi.
Yeah.
Yeah. Siku moja tunapiga story na Kizi akaniambia, bro hivi unakumbuka kuna kipindi fulani hivi tulikuwa tunakujaga nyumbani una naniliu unatufua. Ndio wewe masiara mdogo wangu eti kweli kumbuka. Tulikuwa tunakuja na kina dogo Kidi, nikasema Kidi nampata. Sasa Nyago ndo nilikuwa simjui vizuri vizuri. Unajua kipindi kile tupo on top.
Baadhi kijana wa majina mengi sana.
Sema kweli eti. Nikasema labda bana. Siku nyingine tupo Kigoma na Nyago anaenda kufanya na nilio kazi yao na nilio na Shazi kama Shazi. Yeah. Tunapiga piga vima story pale na mwisho. Stone unakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunakujaga na ndugu zangu pale. Unakuwa unatufua kweli eti, lakini ulikuwa tufua kwenye kurapu. Kaambia bana kitambo sikumbuki. Kwa sasa hivi anafanya vizuri.
Okay.
Yeah, nilikuwa nawafua kwa sasa hivi anafanya vizuri. Yeah.
Lil Padi yuko wapi?
Lil Padi yupo. Yupo.
Mbona kimya?
Yeah, ni kweli ni mtu ambaye tayari anafanya biashara yake tofauti na music.
Mm.
Yeah. Maana unajua kuna watu wanajua kukatisha tamaa.
Mm.
Kuna watu ambao wanaweza kukatisha tamaa kabisa wakasema hichi kitu sikifanyi tena.
Mm.
Yeah, nakupa mfano uliwahi. Unajikuta kama tulivyokuwa SUS tumeshikamana. Yaani sidhani kama kulikuwa kuna timu ambayo ukisema uguse SUS wewe hatari.
Yeah, ilikuwa sio rahisi by the way.
SOS ilikuwa ya moto.
Unajua kipindi hicho yale mabendi bendi yale yakifanya mashow yao.
Acha kabisa. Mm.
Yeah.
Ah, wewe nanili kundi alapo ukisema tu andae kisho chako unapata watu wapi?
Mm.
Lakini kuna kipindi wenyewe akiandaa hapo, sisi tunaandaa huku huku tunapiga.
Inakuwa ni changamoto fulani, inaleta hamasa ya.
Ikabidi sasa kuna kiushirikiano sasa.
Yeah.
Tukitaka kuandaa show tunaita SUS. Unajua sisi tulikuwa tunaenda hadi naniliu Makasulu, tunakimbiza hadi Mwenge wa Taifa sisi.
Yeah, nakumbuka kipindi hicho. Yeah.
Yeah, for real.
Yeah. Tulikuwa tunaitwa hadi kwenye naniliu za Msalaba Mwekundu, sherehe za Msalaba Mwekundu, Red Cross.
Yeah.
Mm.
Yeah. Unajikuta kulikuwa kuna dokta fulani mkubwa pale alikuwa anaitwa Dr. Thomas.
Okay.
Yeah.
Yeah. Wale unaona wanatupigia simu, dogo upo wapi nini?
Mm.
Lakini ukimwona Dr. Thomas kipindi hicho wewe hatari, ukienda na babu yako pale, nikaona Dr.
Mm.
Thomas. Ukifika pale
Mm.
Kumwona.
unamcheki tu mzee wangu hapa ni moja tatu na unaona kirahisi.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema Lil Padi kilichomfelisha ni alikatishwa tamaa, but anafanya pia. Nina kazi ambazo nimeziandaa EP nilitangaza, so mtasikia jia ambayo nimefanya na walivyo.
Yeah. Best rapper.
Yeah.
Yeah.
Na ushai mention mpaka jina inaitwa Nisamehe. Ndio nilipokuwa nataka kujua sasa, yani mbona tumerudi naye tena na ni mtu ambaye watu sasa hivi hawamzingatii tena kama zamani.
Ehe. Hiyo hapo. Ehe. Yaani kweli unachokimaanisha, lakini mimi napenda mtu anayefanya good music.
Mm.
Yeah, napenda kufanya good music japokuwa mziki umechange, but mimi napenda kusimamia kwenye ukweli.
Mm.
Siwezi nikafanya mziki ambao hau make sense wakati watu wamenifahamu kwa mziki ule, yani kabisa nikisema nifanye nafanya, watu wananielewa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo brother ana kitu ndani yake, ndio kwa maana nimeamua kusimama naye.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho anakihitaji haswa ili afanye kazi kama alivyokuwa anafanya zamani?
Support.
Support.
Yeah.
Support
Kuna namna support
Imepita kidogo.
Yeah. Yeah. Anahitaji kushikwa mkono, yes.
Mm.
Yeah.
Kuna collab ambao mmekimbizana sasa nyinyi wawili hapo kati.
Ndio.
Natamani kujua kwanza nani aliomba remix ya ile nyimbo kati ya nyinyi wawili na jamaa ambaye yupo Marekani?
Na Emoda.
Aliomba remix ni meneja wake.
Mm.
Okay.
Maana meneja wake ni mtu ambaye nachatigi naye sana na anaitwa nani, John Msami.
Mm. Okay.
Yeah. Akaniambia oya bro, kwa panchi zako mimi napenda sana unavodondokaga.
Mm. Mm.
Emoda pia napenda anavodondokaga. Chita 24 napenda anavodondokaga.
Mm.
Mnaonaje mbe niwachonganishe?
Mhm.
Akamwambia fresh, sisi tunachokipenda kazi, hatupo pale kwa ajili ya kuchonganishwa wala nini, tunapenda kazi.
Yeah, for real.
Fine.
Kweli kweli. Kiasi gani? Tuelekeza ni wewe tu.
Milio sasa. Kabidi
Maokoto.
Business.
maokoto yatumike.
Yani business, yeah.
Nikamwambia kiasi gani unacho?
Mm.
Muamala ibidi ikabidi ufanye.
Oh bro, mimi nina kiasi hicho. Nikamwambia hapo kidogo.
Mm.
Uko down.
Panda kidogo. Akapanda.
Mm.
Bahati nzuri akaongea na Emoda. Emoda akadondoka nyumbani kwa Chita, maana mimi kijiwe changu kingi mara nyingi nakuwa natulia kwa jamaa.
Mm.
So nipo pale akadondoka Emoda, wewe ni aje fresh. Kwa kama mlivyoongea na John, alitaka leo twende studio. Hii ghafla bin fu.
Ila kwa upande wangu ilikuwa surprise, ilikuwa sijui kiukweli.
Yeah.
Okay, ulikuwa una taarifa.
Yeah, sijui.
Yaani hatuna habari mzee.
Nilikuwa sijui kwa kweli.
Mm.
Tumechill tu pale eti inatakiwa twende studio.
Yeah.
Akaja na bodaboda kabisa.
Mm.
Twende mtaenda kucholea studio. Ah, fresh.
Mm.
Twenzetu.
Mm.
Tukamwelekeza amekugea mzigo wetu, Akahesabu pale, akanigea, akamgea jamaa, tudondoke, tukadondoka.
Mzigo nao. Mm.
Tulipofika pale,
Kwa tuseme.
yeah.
Yeah.
Kwa nanili ule ndo tuseme, yeah.
Tuseme sawa.
Mm.
Yeah.
Nikainama dakika 10, jamaa kainama dakika 10.
Chuma hii hapa.
Kitu hiyo hapo.
Yeah, tukamaliza. Yeah. Ilikuwa chapu tu.
Tukawa tumemaliza.
Mm.
Yeah.
Ilichukua dakika nyingi sana kuchora kwa sababu
Muda alivyosikia akasema da oya, wazee nimeua.
Mm.
Inatakiwa nichore na mimi.
Na ikabidi abadili verse.
Inatakiwa niongeze. Akaongeza ongeza kula akasema da, nikisema niache ile verse.
Mm.
Haiwezekani. Ngoja na mimi nichore aniongeze udambwi dambwi nini.
Kuna namna. Mm.
Yeah, ngoma ikawa ndio hiyo.
Pale ndani inaonekana kwa watu wanavyojudge ni kwamba mnakimbizana pale, alikuwa anatafuta nani ni best.
Au sio?
Mm.
it's not real. Mimi kitu ninachokifikiri na ninachokijua ni kwamba mziki ni na ni kweli kila mtu anataka kuonekana ni kinara kwenye mziki,
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
ni kutokana na uandishi wako, verse utakavyofanya,
Yeah.
Mm.
sawa?
Flow na nini?
Yeah, flow, yani utakavyochora, yani kila mtu ana uandishi wake.
Mm.
Stone ana uandishi wake, Chita na uandishi wake na Emoda vile vile na uandishi wake.
Yeah.
Hata ukiangalia punch zilivyokuwa mle ndani, kila mtu ana flow tofauti.
Zilikuwa ziko tofauti kabisa. So kila mtu alitembea kwa namna yake kwenye beat yani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Stone, unahisi heshima ambayo mtaa unakupa ndo ile ambayo unastahili kuipata?
Naam. Nahisi ipo hivyo yani.
Iko hivyo.
Yeah.
Vipi kwa upande wako mzee wangu Chita?
Mimi si mfuatiliaji sana kwa kupewa heshima, lakini najua kitu ninachokifanya kinafika mbele za watu na watu wana appreciate, lakini mimi sio mfuatiliaji sana.
Okay.
Yeah, for real.
Natamani kujua kwamba yani the way mtaa unavyokuchukulia ndo vile unavyo deserve kuwa, au kuna namna inabidi waongeze kidogo?
Sasa mimi sio mtu wa kukaa mtaani sana. Yeah, kiukweli, for real.
Okay.
Mimi sio mtu wa kukaa mtaani nisikilize stories za mtaani. Sio ila nakutana na watu pongezi, ukikutana na mtu from nowhere anakupa pongezi, zizi za kitaa zipo.
Okay.
Yeah. DM nyingi
Yeah, na kuna wengine
Yeah, Chita,
zipo, vitu vya kawaida.
wanakatisha tamaa.
ni katika kupita kwenye social platforms.
Yeah.
Ni comment gani ulihisi ilitaka kukukatisha tamaa kwenye muziki?
Yeah.
Mimi watu wengi hawapendi mimi kuimba. For real. Yaani mimi watu wanapenda mimi kurap. So kuna ngoma niliwahi kuiachia inaitwa Cheza.
Yeah.
Ndo yani ni moja kati ya ngoma zangu ilinigharimu sana hela nyingi sana kwa upande wangu. So nilifanya video, niliingia studio kwanza, niliingia studio kubwa, nilikuwa nipo Dar es Salaam, nimeenda kufanya kwa producer mkubwa, nimetoa hela nyingi, hapo najisimamia mwenyewe, can you imagine.
Yeah.
Nimeenda kufanya video, nimelipia location, nimelipia ma video vixen, yani ilikuwa video ya gharama kubwa sana, kitu kama cha milioni 2.5.
Yeah. Wow.
Unaona? So nilivyo drop ile ngoma, kiukweli watu wengi wali comment kwa kunikata, ni kwamba hujafanya chochote.
Umezingua hapa.
Yeah, for real ilinikata, nikutana na message kama hizo kwenye DM, hata kwenye comment ya nyimbo kabisa zipo hizo comment. Yeah, ni mojawapo kunikata, lakini haiwezi kunikatisha tamaa kuacha muziki. Yeah, kwa sababu kama kuna mtu mfuatiliaji wa status zangu, mimi nilisema kwamba kuacha kushine miwasho na muziki, siwezi kuviacha hivyo vitu.
Yeah.
Vitu vingine naweza kuviacha, lakini kuwasha, yani kushine muda wote, kuwaka.
Kupoa sasa.
Yeah, mtu wa kupoa. Mimi ni mtu wa kupoa. Kupoa na muziki siwezi kuviacha kabisa.
Umekuwa karibu na Stone Wiz for long.
Yeah, for real.
Stone Wiz ambaye kuna namna alikuwa ana jina kabla yako.
Ndio.
Watu hakuna ambaye labda alikuchukulia kama kuna namna unajiweka like chao and stuff like that?
No, for real hiyo kitu haipo. Na hamna kitu kama hicho.
Okay.
Ukiangalia Stone alifanya vitu vikubwa way back, mpaka sasa anafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Na alikuwa kwa namna yake tofauti na mimi. Na mimi nikaja kwa namna yangu way back, sijakutana na Stone. Kama kuna mfuatiliaji mzuri wa muziki wa hip hop, kipindi Stone anafanya alikuwa SUS, mimi nilikuwa sipo SUS kipindi hicho.
Yeah.
Nipo na mwanangu Rabi, kama kuna mtu anampata Rabi Rapper.
Rabi Minister, yeah.
Yeah, tulikuwa tunafanya way back, magoma alikuwa anaenda mtaani na hamna TV, hamna mitandao ya kijamii, hamna chochote, na tunasikika mtaani na tukifanya show ni mazishi.
Safi sana.
Kwa hiyo the way watu wakizungumzia kitu kama hicho ni maoni tu, kila mtu ana maoni yake, si unajua katika maisha.
Yeah.
Yeah, ipo hivyo.
Kweli. Unasema kuna namna watu hawapendi wewe ufanye mziki, uimbe, right?
Yeah, ipo comment zipo.
Wanataka ya rap.
Yeah, rap, yes.
Unataka urap.
Yeah.
Wewe kama wewe kuna namna ushawahi kukaa studio yani mpaka ukaona yani sasa liwalo na liwe, wakubali wakatae, mimi nitafanya?
Mimi kama vile nilivyoongea kabla, mimi sio mfuatiliaji sana wa maneno kwa sababu mimi maneno yananikata sana.
Yeah.
Yaani nikisikiliza kelele zinanikata. Kwa hiyo mimi nafanya kile the way ninavyojisikia mimi. Unaona? Kwa sababu ambaye anaandaa flow na michoro yote ni mimi mwenyewe, fikra zangu, akili yangu, siandikiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nafanya kitu kisikike tu mtaani.
Okay.
Kuna baadhi atakayopenda, kuna baadhi atakayochukia. Mimi sijali, I don't care. Mtu hawezi kupendwa na kila mtu bro. Yeah, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, kuna mwamba anaitwa Shaz
Kwa
Yeah.
kama Shaz.
Yeah, for real.
Yeah, jamaa amekuwa maarufu sana kwa kuongea facts na kumface mtu direct.
Fact, yeah.
Yeah, for real.
Na kwa namna fulani hivi Shaz ni mwana, au sio?
Yeah, ndio.
Yeah. What if siku moja hivi akaingia direct mbele ya mic, oya mwanangu Stone na Chita wamezingua kwenye hili.
Wamezingua yani
Yani
Yaani ishawahi kutokea ama akija kuingia?
ikija ikatokea hiyo, yani Stone na Chita wamezingua kwenye hili, kwenye hili.
akija kwamba ndo ameamua sasa.
Hilo kwenu litaleta picha gani?
Mimi kwanza kitu nachokijua sijui, lakini nachokijua mimi kama tunavyoishi tunaishi kama ndugu.
Yeah.
So kugongana, maneno kugongana siku moja moja sio mbaya, lakini kwenye TV sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna muda the way tunavyoishi, kuna muda tunabebana, tunaweza tukakorofishana, tukaenda yani hata siku nzima ikapita, lakini tukikutana yani kesho tena tunatafutana, yani ni lazima, yani haijalishi wewe umemtafuta mwenzake au nani ndo kampigana ni simu. Yani tunaweza tukakorofishana muda huu, kila mtu akatembea kivyake, na mara nyingi tunaweza kukorofishana ni usiku. Lakini tukija asubuhi tena tunatembeleana kama kawaida. Yeah. Hiyo ipo hivyo.
Fresh kibaridi.
Yaani sidhani kama Shaza anaweza kuingia kwenye mtandao aseme Chita amezingua, sijui kazingua. Sipo sure sana kihivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna unataka nini sasa ambayo ipo mtaani ya Shazi mwenyewe?
Yeah,
Niliona comment ya Stonewiz akasema kwamba video kama hii haijatokea ambayo inaweza ikafikia kwenye level hii. It mean kwamba zile za kwako kuna namna huzioni zinaenda popote kama hii.
Mimi nitakukata kauli.
Okay.
Mimi nahisi comment yake bila ya kuongea nitamuongelea mimi. Ni kwamba ile comment ali comment for new generation.
Okay.
Ukiangalia video za watu wengi, so kama ile ya Shazi ni hivi.
Yeah. Yeah, new generation.
Ukiangalia alivyofanya na Nyago ile video bro, kwa new generation hamna video kama ile.
Hamna, yeah. Unajua,
Ukiangalia nataka nini vile vile hamna video kama ile.
Okay.
Kwa hiyo ile comment inaeleza wazi.
yeah, unajua kitu kimoja au vipi?
Yeah.
Yeah.
Mimi ile comment sija comment kwa ubaya, labda kuna wasanii wengine wanaweza kanichukulia labda nimecomment kwa ubaya, lakini wote tunapenda kuongea ukweli na kitu ambacho kina uhalisia ndani yake. Ukiangalia tukirudi nyuma kidogo, mimi sinaga naniliu video mbovu mzee.
Yeah, kweli.
Yaani mimi yani ukiangalia ukirudi nyuma kabisa, yani alianza kufumbua wenzie bani tufanye video out. Alikuwa ni mimi na nyumba yangu fulani inaitwa Shakara, nilifanya na Silver.
Back in the days,
Silver boy.
Yeah, muda sana yani.
muda sana mzee.
Oya, hivi Silver yuko wapi kwanza? Hebu tuachie hapo.
Yuko wapi?
Hey.
Silver yupo Dar es Salaam, yupo mpiga picha wa Moko
Yupo da. Sasa hivi ipo
Okay.
Genius, yeah.
Alafu ujue sio Silver tena, eh? Anaitwa Kirikou.
way back, hilo jina la Kirikou la way back.
Silver kuna stories zilivuma ameoa mzungu.
Umesikia? Yeah, no, yupo naye ndio, sio kwa yeah,
Yupo naye.
We.
Mi nafikiri ni status tu.
sema tu simu imezima.
Okay.
Nitakuagizieni na niliu watu walikuwa ni washenga pale, tunavaa masuti ya ajabu
Kwenye harusi yake.
Piga
ajabu.
Acha kabisa.
suti nini?
Tulikuwa tupo Arusha babu. Na shemeji yetu mzungu, sasa hakuna namna.
Yeah, for real.
Tunaseleleka pale. So kipindi hiko nilivyopataga management nikamwelekeza, bro, tufanye biashara kama unavyotaka wewe.
Okay.
Ukifanya kitu kizuri utapiga hela zaidi. Lakini ukisema ufanye kitu kimasiara masiara kama wanavyofanya wengine, unataka niende sijui nifike sehemu tu, sijui kama ni store sijui wapi, nisikukate. Siku moja nipo na ndugu yangu tupo na Niliu Town. Tumechill pale. Kaninulia simu mwanangu. Mwanangu wa Midoshi akaninulia simu. Kwani aje hizi fresh kama kawa sana. Mwanangu sana yani unajua.
Muda.
Akaniambia kuna kideo ambacho kuna ngoma tumeiandaa hapa. Natakiwa wewe uwemo. Dorei tayari kashaingiza verse, hapo Light tayari. P-Boy kaingiza. Najua P-Boy aliingizaga kwenye ile kazi. Akasema P-Boy ko
Ilikuwa bado new light bado ipo nzima nice.
yeah. Akanielekeza eti kwamba inatakiwa wewe na Arabi muingize na nilio verse. Nikamuuliza kaka Arabi vipi huko? Ah mwanangu. Ah, sema bonge moja la goma, idea nzuri sasa. Kushuti sasa mazingira yenyewe kaka.
Mazingira yenyewe ya kushuti
Ila bonge la ngoma mwanangu, bonge la idea. Kwa hiyo unasemaje? Tuingize tutaonekana kwenye video. Sasa mimi kumkataa ndugu yangu, sio midoshi ile kumkataa, nikaa naona da, jao, afu tulikuwa tumeshibana hatari ujue.
Jao. Okay.
Kamwelekeza bro, sijui nadondoka lini, kwa nipo busy na shuti. Lakini da, ni mwanangu tu akaendelea tu kunishikilia ile. Nikamwelekeza da bro, nipo under management, sidhani kama nitafanya. Labda niongee na management yangu, ikikubali basi tutafanya. So kwamba eti sikutaka kufanya, lakini kichwa nikatisha tamaa ni nini? Mazingira.
ya video.
Lakini idea ilikuwa ni kali, ngoma ilikuwa ni kali, ila tu mazingira nikasema da, sintofanya.
Basi.
KASACO TV, we make it happen.